So guys, this is gonna be the end of our video. Karibuni sana Kenyatta Beach. Mkihitaji place yote ya kuchill with your family, very private beach, cool, silent. Karibuni sana Kenyatta Beach. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your one and only Haytham the Car Don. Guys, leo niko ndani ya Kenyatta Beach. It's very cool actually. Hii ni Sunday na usually Sundays huwa sana sana nachukua familia yangu tunakuja tunatulia sehemu kama hizi. I usually don't record but today I just feel like recording kwa sababu nimeona kitu it's not usual hapa kwa hii beach. So acha naonyeshe, sijui ni meli, sijui ni scrap ni nini, but acha naonyeshe guys. Hii ni this is a very cool place actually to come and chill with your family. Hii beach iko Nyali. Inaitwa Kenyatta Beach. Iko karibu na Kenyatta Road. Wacha nionyeshe this place actually. Nakuja na family sometimes, some weekends tunakuja tuna chill out, tunaogelea na watoto na wife nini, yani vitu kama hivyo yani. So wacha nionyeshe tu, then nitauliza wavuvi hapa maswali mawili matatu. Yani unaona kama ni beach, yani haina watu kabisa, lakini iko na watu huwa, lakini huwa ni kidogo sana, hakuna watu wengi kabisa. It's very cool. Hebu acha nimuulize yule bwana kule maswali mawili matatu, nimsikize atasemaje. Stay tuned guys. Ana naje? Ah, inakuwaje Dula?
Fresh kabisa, mambo fresh.
Oh, oh, ni safi wallahi. Kwanza bwana, nimefurahi kukuona.
Naam.
Wallahi mimi huja sana hapa kwa every Sunday na family, lakini it's been long sijakuja kwa hii beach bwana.
Naam. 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 Sisi
Sasa leo bwana ndo nikasema wacha nije na family, lakini nimestaajabu ninapata meli kubwa sana hapa, lakini liko empty, lingeti kama scrap hivi.
naam.
Hebu nipe habari ya hii meli bwana.
Hii meli mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 20, 22 ndo ilikuja. Mwanzo ilikuwa inaenda zake Tanzania. Sasa ilikuwa kwa ufupi ili kama trailer, kuna kichwa ndo ilikuwa inavutwa. Sasa ilivyoikuwa kule dipu ikashindwa na maji, upepo mkali, ikabidi sasa wakang'ang'ana kivovo, yani waling'ang'ana kadri ya uwezo wao, ikashindikana. Sasa ikabidi ili jamaa kaliachia likaletwa na maji mpaka hapa.
Okay.
Ndo wakati ulikuwa na container 270.
270.
Container hizo zilikuwa zimebeba mali. Na kampuni yenyewe ni Komako hii.
Okay. Komako kampuni gani hiyo?
Komako kampuni mwingine jamaa hapa hapa Mombasa.
Okay.
Sasa ikabidi ndo akafanya minzi zao, akatoa zile container, akabakisha yale magari. Na ile meli yenyewe pia imeshindikana kutoka sababu imekatika katikati kama vile design ya Titanic ilivyokatika.
Imeshindikana. Okay.
Sasa ndo wenyewe wanapanga waje watoe yale magari ndo ikate scrap yani.
Okay. Na ile meli ilikuwa inatoka wapi kwanza?
Ilikuwa
Japan, China?
Kwa ufupi ile wenyewe Komako walinunua kutoka nchi za nje huko.
Sasa labeba container hapa likipeleka nje.
Okay.
Likipeleka Tanzania. Tanzania laleta huku. Yani ni hivyo, yani kazi yake ni hiyo yani.
Okay.
Sasa wenyewe lilivyoshindwa, hata lenyewe pia lilikuwa lishachoka pia.
Oh.
Naam. Hata mwenyewe ukiliangalia vile.
Linchoka.
Sasa ndo maji, mawimbi makali, ikabidi sasa likashindwa pia kuondoka hapa.
Oh, kwa hivyo ni sababu kubwa ya kufeli kuendelea na safari ili meli ni kwa sababu ya mawimbi yalikuwa makubwa Na upepo mwingi.
Mawimbi na upepo. Naam, ndio.
Okay, nakubali Dula bwana.
Upepo.
Vipi security lakini?
Security hapa full, wana kampuni yao security, na pia hapa kuna security, sababu hapa tuna mstaafu mwenyewe rais pia.
Oh, kuna nyumba ya rais hapa.
Sasa kuna security ya kutosha.
Okay,
kuna GSU, wana patrol kote hapa, kuanzia huko mpaka huko.
Okay, okay.
Kuna Masai pia na mishale pia.
Oh,
yani full security hapa.
Okay, okay.
Hapa yenyewe tangu 1970.
Okay, okay.
Kenyatta ndo alianzisha hapa.
Okay, okay.
Hata alikuwa akiogelea hapa. Mpaka alivyokuja kuondoka duniani, tuseme hapa, hili ndio ilikuwa kwa maskani yake ya kuogelea. Anatoka kwake kule anakuja kuogelea hapa.
Kenyatta, marehemu mwenyewe. Oh.
Ilikuwa ni dumbwi kubwa sana ile.
Okay, okay. Sasa boss, shukrani Dula.
Pia nashukuru kwa pamoja.
Nakubali. Niambie babu, hali yako kwanza?
Mzima tusikie.
Salama. Kwanza babu, nashangaa kuna bonga la scrap kule. Oh. Ni la nini lile kwanza babu?
Ile meli ilikuja na tagi.
Ilikuja na?
Tagi ndio ilikuwa ikivuruta.
Tagi ni nini?
Ni meli ndogo hivi ya kuvuta ile, maanake si meli.
Lile si meli, ni nini?
Tishadi lile.
Ha?
Ni tishadi.
Tishali.
La kuwekewa container, linafungwa kamba, linavurutwa, linapelekwa Zanzibar.
Oh, okay, okay.
Kwa hivyo si meli.
Si meli. Okay, okay. Sasa lilikuwa limebeba nini kwanza mzee?
Lilikuwa limebeba makontena.
Makontena. Hujui makontena ya nini?
Hayajulikani ni ya nini.
Naona kama gari mbili tatu pale.
Zile ni zile za kushukisha makontena na kupakia.
Okay. Waonaje, kuna matumaini kweli kuondoka lile pale?
Ile haina matumaini kuondoka.
Haliondoki tena pale. Yaani
Manake lishamaliza, liliingia mwezi wa 5, wakati wa kusi imeanza.
Wakati wa kusi imeanza. Salama, salama.
Mpaka saa hii nafikiri inamaliza mwaka.
Inamaliza mwaka. Oh.
Yenyewe ishafanya crack chini.
Na kisha nauliza, likiwa design kama hili, wajua lile mpesa lile?
Ni pesa, lakini inategemea na kampuni vile itakavyoamua wenyewe.
Oh.
Kwa hivyo ni kampuni ile ndio itakaamua. Ikiamua ikatwe, ikatwe, itakatwa katwa, watu watachukua scrap. Ama watachukua wenyewe wakauze.
Oh. Kwa hivyo wenyewe hawajaamua bado.
Hawajaamua.
Okay, nakubali babu. Asante bwana. Shukran sana.
Sawa, sawa.
Sasa baba. So guys, this is gonna be the end of our video. Karibuni sana Kenyatta Beach. Mkihitaji place yote ya kuchill with your family, very private beach, cool, silent. Karibuni sana Kenyatta Beach. Na wallahi sikutaka kutengeza hii vlog kabisa. Ni meli tu ndio imenifanya nitengeze hii vlog. So guys, thank you so much. Na kama huja subscribe, please go like, subscribe, share, comment, kila kitu. Thank you so much.